Kuja niwasomeshe law inasema nini katika nchi yetu ya Kenya. Law, sheria inasema ama katiba yetu inasema it is the must. Uko upinzani, usikuwa upinzani, serikali kufanyia maendeleo. Unaona? Tuache kudanganyana hapa na ujinga ujinga, ati wale MP wanasema Ruto hajafanya kazi na wanakula mshahara wa serikali. Hiyo ni mshahara yangu, huyo mbunge anakula. Hata Ruto anakula mshahara yangu. Taksi yangu ndio inafanya anaongea. So ukikuja hapa ongea ukijua kuna watu wanasoma law na wakikuangalia ukiongea hapa wanajua wewe ni kumbavu. Someni sheria iwafundishe sheria inasema nini. Tuache kukuja hapa kuropoka kama watu wajinga. Ni lazima Ruto afanye maendeleo kwa kaunti zote 47. Uwe upinzani, usio upinzani, ni lazima pesa ikitoka iingie huko. Tusibembeleze hapa Ruto. Tusibembeleze Ruto. Kama mimi sio msomi na watu wa form 4 wanaongea nonsense. Sasa hii ni masomo tuko nayo Kenya. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga naelewa katiba yetu ya Kenya. Na katiba inaeleza waziwazi. Uwe MCA kuwa upinzani, uwe MP kuwa upinzani, uwe governor kuwa upinzani. Budget ikitoka inatembea kaunti zote 47. Na hiyo pesa ikitoka lazima Ruto anasaini budget ya kaunti 47. Haezi sema ati kwa sababu kule Western Kakamega tuseme baraza yako upinzani ati anasaini pesa isiende. Kwa nini? Pia yule governor ako na uwezo na anasanya pesa. Na kuna pesa inakatwa inabaki kwa account, ingine inaingia kwa national government. Wewe hujui hiyo na wewe ni msomi. Mr. Speaker, mambo ya Orengo. Unajua Orengo ni mtu amesoma sheria kukulika hapa sisi wote. Na Orengo inafaa heshimiwe kwa sababu every time Orengo ni anabebeshanga faili kwenda kotini. Orengo ninakuanga na mafaili yote.
Wapeange mtu mwingine.
Hata hii kesi ya mwisho ya Raila Odinga, yeye ndiye aliyekuwa driver wa kanda ikienda hapa Supreme Court. Orengo yeye anaongea kwa niaba ya Wakenya.
Kabisa.
Mwingine nimesikia akisema ati mimi siendange nyumbani, hata Thursday niko nyumbani. Mimi naendanga nyumbani kama maji. Wewe ndio uendangi. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Orengo. Na for information Mr. Speaker, ukiangalia Edwin Sifuna venye alikuwa anaongea kulingana na ile mkataba yenye baba Raila Odinga alisaini na Ruto, wewe hujui inaongea nini? Sifuna alituambia mwenyewe hiyo mkataba inasema wale watu waliuliwa wapate fidia. Ukweli ama si ukweli? Kuna mtu amepata fidia? Ni miezi ngapi inaisha kama watu hawajapata fidia? Ile mkataba inasema Ruto aheshimu sheria ya Kenya na sheria ya vyama. Ruto anasukuma watu kwa bunge, wabunge wakate pesa ya vyama. Ukweli ama si ukweli? So mimi nataka niambie Orengo, Orengo usiogope. Unajua hapa ODM tukiongea wanasema tunapinga baba. Hatumupingi, tunamrekebisha. Hata baba yake akimea pembe kwa boma, unamwambia hapa baba umekosa. Hata Tim Wanyonyi alisema ODM iko na makateli wengi sana na iko na wakora, na ni ukweli.
Kabisa.
ODM inapeananga ticket kulingana venye mfuko yako iko. Kama uko na pesa unapewa, kama una songa kando. Mimi nataka niambie Orengo, kama unaona Wamunyoro mnaweza shikana na yeye na timu ingine ikuje, tutoe Ruto aende nyumbani, shikaneni.
Hapo.
Shikaneni.
Tumechoka na ODM.
Gachagua ni Mkenya kama sisi na hakuna kitu haiwezekani kwa siasa. Nyinyi mnaona watu wengine wakishikana na Gachagua ni wabaya. Raila Odinga alituambia mikono michafu haiwezi salimiana nayo.
Na amesalimia sasa ako na yeye.
Saa yako wapi?
Wanakula kofi.
Ako wapi? Si wanakula mkate naona alia hapa njaa Jakaranda. Unaona? So watu wa ODM wakiona watu wengine wakiwa hii side ni wabaya, ati hao ndio inafaa waendenge tu. Tumesema mimi, wacha tumesema mimi kama Nuru Okanga naambia James Aggrey Orengo, mwanasheria mkuu Katika nchi yetu ya Kenya. Umeona ile shida iko Siaya na umeongea kwa niaba ya Wakenya. Wewe shikana na Wamunyoro 2027. Mimi ninaomba watu wasikuwe na tamaa. Tunataka tusimamishe mwanaume mmoja mmoja hivi, na kwa ballot ya president wakuwe watu wangapi? Huyo Ruto wenu na yule wetu mwenye tutaleta, tuone mkishinda nyinyi wale mnatupiga hapa. Mnasema hapa, watu wanasema hapa ati Ruto alishinda akiwa nje ya serikali. Hiyo ilikuwa porojo na Uhuru ndiye alicheza na akili yetu.
Kabisa.
Mimi nataka kuhakikishia nyinyi wa Kenya, saa hii ile maisha tunakaa, my friend, mupende msipende, mulie msilie, 2027 hata Ruto mwenyewe anajua anaenda sokoni. Ukimuuliza kwa akili yake anakuambia yenyewe serikali imenilemea. Mr. Speaker, mwisho niliona baba akisema ya kwamba atalishikana na Ruto kwa sababu nchi ilikuwa inachomeka. Mimi nauliza, wakati tulikuwa tunaenda maandamano, ni vitu ngapi zilikuwa zinaharibika?
Mingi sana.
Kwani hizo vitu hazikuwa nje yetu ya Kenya? Zilikuwa nje.
Nuru hapo. Nuru hapo umeongea.
Zile vitu zilikuwa zinaungua, biashara zinapigwa, watu wanaharibika, wengine wanapigwa marisasi. Hatukuwa tunafanya maandamano hapa Kenya?
Tulikuwa tunafanya.
Watu wamekufa wangapi?
Wengi.
So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga hakuna siku naweza tukana baba, lakini niko na sheria kurekebisha baba. Ninaambia baba Raila Odinga aangalie wale watu walikufa, awapate fidia.
Mwambie.
Zile nyumba zilichomeka, watu wajengewe manyumba kwa sababu ako ndani. Zile 6000 zetu atuletee. Free education alete. Baba Care alete. When I'm raised my case, Mr. Speaker, yule president
Nuru umechoka bwana.
we be slowly, be slowly. Namalizia.
Order, order, order.
Mr. Speaker, mimi kuna president ambaye amenifurahisha na nchi yetu ikiwa hivyo tutasonga mbele. Huyu kijana mdogo wa Burkina Faso, Traore, Adamu Traore, kijana mdogo, lakini angalia pale Burkina Faso, Ibrahim Traore ameamrisha free education, anajenga nyumba without tax na ni ya free. Hapa Kenya unaambiwa ndio ujenge affordable house unakatwa 3,000 na hujui kama hiyo nyumba utaingia ndani. Na kando na hiyo 3,000 unakatwa, unaambiwa kuingia kwa hiyo nyumba ni 80,000 deposit. Kama ya ngiri tatu Soweto imekushinda kulipa deposit ngiri tatu, deposit ni 6,000. 80,000 utatoa wapi? Ndio usanye 80 mara ngapi? Mara mbili. 80 plus 80 ni 160. Piga hesabu yako 160 kama 2,000 kwa mwezi kushika ni shida, utalipa hizo nyumba? Bwana wa Kenya, nyinyi vijana mko hapa, mkuwe na akili ya kuzaliwa, msikuwe na akili ya masomo na haifanyi kazi.
Waambie, waambie.
Be a wise man, don't be a stupid you are people. Thank you, Mr. Speaker.